Wanesiona kitulika kena tuthaithe ndaia sitwe mbee wa Ngai tula wanesiona kitulika kena tuthaithe Ngai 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 tutulika kena tuthaithe Ngai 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 tutulika kena.
Wakadinali njoo kwenye jukwaa, anguka nayo, harakisha kidogo.
Sasa wapi kuoza nondo wa kithaitho kicha Yesu awa maitu mbee wa Ngai kesa kwithia mea ou nundu wa uthaithai awa maitu mbee wa Ngai.
Haya DJ, nitie next tafadhali, atufungie ulio huo.
Ladies and gentlemen, all the way from Kajiado, wapi kelele ya This is a Masai girl, eh? Tumpigeni makofi kidogo, vichwa sitoke. Tuinue kichwa kidogo jameni. Tumpigeni makofi, tumpishe jameni. DJ, are you ready? DJ, are you ready? Mwangushie. Ladies and gentlemen, Agatha Naserio.
DJ. Tunaimba Keji Melekino. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Niko na heshima sana.
Wa Douglas njoo kwenye jukwaa after hii ngoma.
And I want to welcome you to my first edition music concert on the 5th. Please kindly come and join me. Let's sing together. Welcome. Wapi makofi ya Yesu?
Makofi juu.
Kelele ya Gen Zs. One more time, ladies and gentlemen, put your hands together for Wadaglish. Anguka nayo DJ. Tuanguke sasa DJ, tuanguke nayo. Tuanguke tukienda sasa DJ, twende Wadaglish.
Ako wapi msanii? Njoo kwa jukwaa.
Tushasikia.
Ati nini? Wadaglish mko wapi jamani? Wadaglish.
Tushasikia tukiingia ni kublast huko ngabado na flow madam anguka nao itabaki meflow na vibe anguka nao ukoko single for now mdagi mdagi mteja patikani hadi late saa 6 ndo taniwai nikupin location na nikufana na hii ukate call niko chomba ya G mimi najua utakuwa it is what it is. Acha nikushow kwanza form ya kidon nishashika mpua na twende chini kwa chini akiwa hadi na mimi sasa tunasikiza Shin City tuna feel free teka video na post pale NGC jina ni Kantel kurapsi ni Tan NG anguka nao anguka nao cheki anguka nao twende down low now stand up to your feet mikono juu alafu click tuliza pesa alafu one leg anguka nao one leg anguka nao anguka nao anguka nao anguka nao.
Ati anguka nayo kama uko na new catch, anguka nayo una party na makosh, anguka nayo round two kwa hii bash, anguka nayo ati anguka nayo ati anguka nayo anguka nayo anguka nayo ati anguka nayo ati anguka nayo na katika msupa webanjuka cheza chini kukondezo madhudha anguka nayo baby girl ushaitika mdagi mdagi matisho za wadagi babe ama darling tambu serikali juni serikali tamka asali si mnajua ni nani flow mshati ki don medunga hapo down mi chi kutekiwa poa deli mi ti aha kia beba anguka nayo anguka nayo anguka nayo anguka nayo ati anguka
Asante sana.
Wapi kelele ya Riggy G na Nyasi?
nayo anguka nayo kama uko na new anguka nayo una pati na makosh, anguka nayo round two kwa hii bash ati.
Asante sana DJ, asante sana DJ. Wapi kelele ya Gen Zs? Wiper hoye! Wiper hoye! Sasa tunaenda kwenye Mulembe Nation. Mulembe Nation. Ya Isukuti Dancers. Dakika moja jamani.
Ako wapi mheshimiwa party leader wa DAP-K Eugene Wamalwa umefika?
One more time, ladies and gentlemen, wapi kelele ya Mulembe Nation. Kilumi Dancers wakuwa tayari. Kilumi Dancers.
Wapi kelele ya Jane Kihara? Nafula, Nafula, Nafula. Wapi kule gavana Wavinya Ndeti? Wapi kelele ya gavana Mutula Kilonzo Junior? Aha. Yeah.
Mama Masi, njoo utu arib.
Mama Masi.
Wapi kelele ya Irene Kasalu?
Mama Masi tafadhali, Mama Masi. Mama Masi. Wape makofi wanapoondoka jamani.
Sukuti, tukishuka, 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 tukishuka basi, tukishuka.
Wape makofi jamani ya Isukuti. Ladies and gentlemen, mwisho kabisa tuko na Mama Masi. Mama Masi, where are you? Mama Masi, where are you? Dakika zako ni 1.5. Makofi kwake tafadhali Mama Masi. Twende kazi.
Wiper, Wiper! Komboa Kenya! Au Mama Masi. Wowe mbaito e. Mbaito nisisyango na Kenya yibandu niba. Kwanenge inzililo, kwanenge inzililo, nundu ni chavya ngwatilo. Ngali ya Kalonzo tata ni ya thingitha. Kindu kiutwitie pacha super delegation. Tata Ngai wetu ni nakuathime. Tata itheti vatana ku kindu chambe. Tata wendumana wi mugei wa Ngai na wita wa masyitwa maingi na tata ndwauma mundu niw'o kwona Kenya yonthe yaisye niwe yikungama naku tata mbaitu. Tata ngutunge muvea wi mwana itata Kalonzo nundu wa kukwatana na Riggy G tata Murima tata Ngai wetu nindakuathime kwanza kwa mbondi ni atata nundu wi mundu wa andu ni mundu museo mbaitu nyana kwata wathimo tata yila tivaya ninewa mami matha nena nesa asia itina waku nethukisya Matiang'i asia itina waku iwewe kindu na manani chakusya yubatingwo ndungi andu Kenya yonthe yaisye nesa Kalonzo ni wokua kivevelo asante sana Seneta Kavindu Ngai wetu ni ndamwathime nundu yubatingwo ndungi tata wasisya wona Kenya yi vanduni pa Kasongo mwinuche kwake Sugoi pati.
Delegates wetu makofi wote. Tuko na viongozi ambao tafadhali viongozi, hatutakuwa na nafasi ya jina, constituency na akae. Sawa sawa. Tuanze mwisho pande.
Mimi naitwa Danson Mwambe.
Kwa majina na
Mbunge wa Mwingi North. Asante.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti Makueni.
Na mimi naitwa Engineer Nzambia, Member of Parliament, Kilome Constituency, Makueni County.
Haya basi, munipatie Wiper, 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 Wiper.
In Nairobi County. Karibu.
Mbalu, mbunge wa Kibwezi constituency, Makueni County. Asanteni.
Harambee! Harambee! Wiper!
Point State House, State House, State House, State House, State House, State House. Mimi ninaitwa Makali wa Molu, Kitui Central, Kitui County.
Harambee!
Haya, mimi naitwa Douglas Mbilu, spika wa mbunge ya Makueni. Uhuru Park oye! Aye.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Tutamung'oa asubuhi na mapema.
Harambee! Harambee tena. Kwa majina naitwa Kennedy. Seme mambo mawili. Tuchukueni kura na tuchukueni ID. Njo nikisema harambee inakuwa asante.
Konji. Mimi ni mbunge wa kutoka kule Manyatta, Embu County. Na mimi pia ndiyo chairman wa vijana wote katika bunge yetu. Konji, si mwingine ni Kalonzo Musyoka. Wakati Kasongo alishika mimi kwa sababu ya kusimama na Gen Z tarehe
Haya, haya, harambee! Harambee! Kasongo! Kalonzo State House, Kalonzo State House, Kalonzo! Kalonzo, bye, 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 bye.
Haya, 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 harambee! Harambee! Kasongo wapi? Harambee! Thank you so much.
Harambee! Wiper! Mimi naitwa Victor Munyaka. Ngo.
Hello, hello.
Hello, hello, hello.
Check. Check one. 1, 2.
Haya basi, tuendelee tusiendelee?
Haya, harambee! One time. Harambee! Harambee! Wiper! Nipe Wiper, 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 Wiper. Haya, mimi naitwa Mheshimiwa Peter Mwathi kutoka Limuru, Deputy National Chairperson DCP. Tukisikiza ground tunasema ni one, one. Asanteni.
Halo. Tafadhali tusonge.
Check one. Microphone testing 1 2. Test microphone 1 2. 1 2.
Halo.
1. Check, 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 check.
DJ.
Check one.
Haya, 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 harambee! One time, harambee! Harambee! Nipe Wiper, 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 Wiper. Mimi naitwa Kabinga Wachira Wadhayo kutoka Mwea, pahali ya mchere. Na sisi tunasema tuko ngangari. Kasongo ni lazima aende one time.
Asante sana, asante sana waheshimiwa. Ningeomba MCAs wasimame mahali walipo, wasimame tu mahali walipo, all MCAs. All MCAs. Tafadhali makofi kwa MCAs wetu wote. Asante sana kwa kuja. Thank you, thank you, thank you very much. Now ningeomba all aspirants wasimame mahali walipo. All aspirants. Msimame mahali mlipo, all aspirants. Msiseme mkutambuliwa, tunatambua aspirants wote from all corners of the country. Asante sana. Sasa nataka kuwakaribishia senators wa chama cha Wiper, wale wako hapa. Senators, tafadhali muje hapa mbele, mujitambulishe kwa watu wetu. Tafadhali karibuni. All senators. Tutaanza na Senator Makueni. Jina tu kama vile tulifanya na wabunge wenzenyu.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Daniel Kitonga Maanzo, seneta Makueni. Mimi ni wakili. Jana na juzi nimekuwa Uganda. Bobi Njagi anarudi nyumbani. Harambee! Asanteni.
Wiper! Wiper! Tukisema Wiper tunasema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Harambee! Harambee! Mimi naitwa Senator Kavindu Muthama, Senator wa Machakos County. Bwana awabariki.
Haya, haya, Wiper! Nikisema Wiper, mnasema komboa Kenya. Nikisema komboa Kenya, mnasema one term. Tuko pamoja? Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Senator Shakila Abdalla. Mimi ni katibu mkuu wa chama. Leo tuko hapa kutengeneza historia ya Kenya. Leo tuko hapa kuendorse party leader wetu His Excellency Stephen Kalonzo akuwe rais, apiganie urais ikifika 2027. Mumesema aje? Will as many as of the same opinion say aye? Aye. Tutarudi tena hapa 2027 kumwapisha. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tunarudi kumwapisha. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Wiper! Mimi majina ni Senator Karaba from Kirinyaga Mountain. Kutoka Kirinyaga kule County, Mlima. Harambee! One time. Kila mtu one time. Thank you very much. I appreciate all of you. Thank you.
Kenya eh! Kenya! Kenya eh! Kenya! Nipe Ruto one term. Ruto one term. Sasa tufanye kitu moja tu alafu mimi nikae chini. Nataka wale watu ambao tumesimama hapa hivi, nimeambiwa saa hii Ruto ana watch TV. Na najua anaangalia ile kamera. Nataka tugeuke tuangalie ile kamera. Na tu point Ruto, tumwangalie macho kwa macho. Wewe Ruto! Wewe Ruto! Wewe Ruto! Aende asiende! Aende asiende! Aende asiende! Asante sana. Wa kaunti ya Kitui na Deputy Minority Leader katika bunge la Senate. Na mimi nimekuja hapa kuungana na Wakenya kusema safari ya kukomboa Kenya imeanza leo. Nipe Wiper, Wiper. Asante sana, God bless you.
Asante sana Senator. Super delegates, sasa nataka kuwakaribishia viongozi wa counties.
Tukianza na governor wa kaunti kubwa kabisa ya Machakos, Governor Wavinya Ndeti.
Nipatieni Wiper, nipatieni Wiper yangu. Wiper! Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper!
Komboa Kenya.
Harambee!
One term.
Harambee! Harambee! Viongozi wetu sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu atembee na nyinyi. Mahali Mwenyezi Mungu anaenda muende. Mahali Mwenyezi Mungu hataenda msiende. All we can do is pray for you, God's blessings. Mwenyezi Mungu awaongoze na mkomboe nchi yetu. Asanteni sana.
Asante sana. Nataka kuwakaribishia gavana wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Julius Malombe aka Choma.
Nikisema Wiper muniambie Komboa Kenya, nikisema Komboa Kenya muniambie Wiper, na sauti ambayo inaonyesha muna moyo wa kukomboa Kenya. Muko tayari? Haya, Wiper, Komboa Kenya. Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu, tunataka kumpongeza leo kwa sababu ameidhinishwa kirasmi kama the official candidate wa Wiper Patriotic Front. Pigieni makofi! Makofi tena! Asanteni sana.
Sasa nataka kuwakaribishia our deputy chair of the party and governor Makueni County, Governor Mutula Kilonzo Junior.
Vijana oye! Kasongo hajasikia. Vijana oye! 2007 jina Wiper ilizaliwa hapa hapa, na wakati huo huyu Kalonzo Musyoka 2007 akisimama kiti ya urais, walikuwa hawamuoni. Marehemu Mutula Kilonzo akasema muwashieni Wiper muone Kalonzo. Sasa Wiper ndio itapanguza machozi ya Wakenya. Wale vijana ambao wameuliwa, wale mama zao bado wanalia, pale kuna ufisadi, tutafanya Wiper! Wiper! 2010 Kalonzo alikuwa hapa na Mwai Kibaki, tukapata katiba ambayo ilihakikisha kwamba kila Mkenya anatunzwa kisheria, hakuna mtoto anachukuliwa usiku, hakuna mtu anafinywa usiku. Albert Onyango angekufa pale Central Police Station. Kwa hivyo saa hii 2027 jukumu ni lenyu. Sisi wana Wiper tumewapatia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sema Wiper! 2027 itakuwa Kalonzo versus Kasongo. Itakuwa nani versus nani? Kalonzo versus. Itawashinda hiyo. Itawashinda. Sema one term. Ai, hapana. Semeni one term. Mungu awabariki. Tumesahau deputy governors wa Kitui. Na Kitui, simama upunge hewa. Haya, kujeni mujitambulishe.
Haya, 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 haya.
Asante.
Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Mambo mawili tu.
Majina kwanza, Francis Mwangangi, naibu gavana Machakos. Jambo la kwanza, sisi kama Wiper tumeleta kiongozi ambaye siku ya leo, kulingana na vile nchi yetu imegawanyika, yule ataenda kumaliza ukabila katika taifa letu. Jambo la pili, hata wakati tunasema Kasongo aende, tuhakikishe ya kwamba tuko na kipande na tuko na Wiper. Mungu awabariki, asante.
Harambee! Asante. Kwa jina naitwa Lucy Mulili, naibu gavana Makueni. Asante sana.
Very good.
Harambee! Wiper! Kwa majina naitwa Wambua Kanani, Deputy Governor Kitui County. Asante.
Very good. Done. Tumemaliza.
Asante sana. Governor Junior ametuambia it is Kalonzo versus Kasongo. Tunasema Kasongo out, Kalonzo in. Kasongo out, Kasongo out. Asante sana. Nao nataka kuwakumbusha leo ni siku ya mazingira. Kwa hivyo mkitoka hapa muende mpande miti, munyunyuzie maji na muite hizo miti zenyu one time. Nataka kukaribisha kiongozi wa chama cha Wiper ambaye tumemzindua leo and given him an endorsement, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Wiper, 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 Wiper.
DJ. DJ, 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 DJ. Party leader anauliza Buffalo Soldier. Twende kazi DJ. Twende kazi.
Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Wana Wiper hoye! Kenya hoye! Harambee! One time. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper! Komboa Kenya! Harambee! Basi kabla hatujaendelea, wakati umeenda mno, baadhi ya wenzetu wengine waliongea pale kwa kikao cha madelegate, na nyinyi ni super delegate. Sema super delegate. Yaani nyinyi mkitoka hapa mnapeleka maneno mashinani kwamba kumekucha. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kilivyo? Mimi ukiona vile nilivyo, muundo ni Buffalo Soldier. Si ni kweli? Ni yaani niko tayari kwenda kazi. Wewe uko tayari? Kukomboa Kenya sio jambo la rahisi, ni jambo la kujitolea, na kila mtu anaamini. Vile nimetoa taarifa, sitaki kurudia, lakini wakati ni huu kuboresha elimu yetu ambayo imeharibiwa na serikali ya Ruto, afya ambayo imeharibiwa na serikali ya Ruto, nafasi za kazi, viwanda vinahamia kwenda Tanzania na Uganda na kwingineko, na wananchi wa Kenya wana shida. Kwa hivyo, kabla niendelee, nataka sasa niwatambue viongozi wengine. Bwana Secretary General wa Martha Karua bado ako hapa, wakili Bashir aonekane. I think I don't know whether they want to make a speech. Bashir ni Gen Z, ngoja akuje dakika moja. Nataka nimtambue Atandi Kengera, party leader Kenya Social Congress. Tafadhali uje onekane. Ben Gesore, Secretary General Kenya National Congress. Your chairman akiongoa party leader utaongea my friend. Omingo Magara rafiki yetu, Huyu ni katibu wa People's Liberation Party, msichana wakili, msichana ogopi, ni mwanachama ya kamati ya People's Restorative Justice ambao chairman wao ni Mheshimiwa JB Muturi na members moja ni Asha Bashir na vile vile Senator Maanzo ambao wako hapa. Sema tu jambo.
Hamjambo Uhuru Park, Wakenya mjambo. Yangu ni machache, ni kumpongeza Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa kupewa hatamu wa kuongoza chama cha Wiper na Kenya kwa uzima. Kwa niaba ya mkubwa wangu ambaye ni mkinara wa chama cha People's Liberation Party, Honorable Martha Karua, amewapa salamu. Mmepokea? Mnapokea salamu ya mama? Yangu ni kuambia vijana wa taifa hili la Kenya ya kwamba wakati ni sasa. Hatuna budi ila kutuma Kasongo wapi? Tunamtuma wapi? Tutatumia nini? Kura. Tutararua Ruto na kura. Tutararua Ruto na nini? Tutararua Ruto na nini? Mtanisamehe Your Excellency, ningependa kuambia ya kwamba vijana wa Kenya wako tayari. Ukiona hao ni vyama tofauti ya chama cha upinzani na wako tayari kukomboa nchi, na hao wote wamesimama nami kwa sababu ndio katibu mkuu mdogo zaidi Kenya.
Thank you. Okay, thank you.
Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana, asanteni.
Okay, Ken Babu, dakika moja kabla ya party leader. Ken Babu kwa niaba ya vijana.
Harambee! Harambee! Nipe Wiper, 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 Wiper. Nataka niseme hivi. Kasongo alisema ati Stephen Kalonzo Musyoka hana wafuasi hapa Nairobi. Nataka nione wafuasi wa Kalonzo Nairobi. Wako wapi? Wako wapi? Nataka niulize Kasongo, hapa ni Makueni, hapa ni Makueni, hapa ni Machakos, hapa ni Kitui, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Thank you, Ken.
Na nyinyi ni wafuasi wa nani?
Thank you, Ken. Thank you, Ken.
Thank you so much.
Basil. Basil.
Viva comrade, viva! Viva comrade, viva! Unajua watu wanasema ati United Opposition ni ya wazee. Mimi nakaa baba wa miaka 87 kweli. Aende asiende? Aende asiende? Viva comrade, viva! Asante. Asanteni.
Thank you. Hapa kuna vijana ambao pia tuliwatoa jela, wanashtakiwa na terrorism. Ukiangalia mtoto huyu wa Kiambu ni terrorist. Hata alishika na peleka na Kawanjiru. Wajasa sema jambo tu, jambo tafadhali.
Harambee!
Leader.
Harambee! Jina langu ni Wanjiku Zega kutoka chama cha kusikiza Wakenya. Chama cha hiyo inaitwa DCP na kinara wetu ni Rigathi Gachagua. Na sisi majenzi tunasema ni nini?
One term.
One time.
Thank you, Ithera.
Haya, comrades power! Comrades power! Mimi kwa majina naitwa Kawanjiru, nimetoka DCP. Mimi nakuja kurudishia Kalonzo Musyoka. Wakati Kasongo alikuwa anataka kuniua, Kalonzo alisimama na sisi. Ni kiongozi, si kiongozi? Ni kiongozi, si kiongozi? Sisi tuko nyuma ya Gachagua na Kalonzo Musyoka. Vijana mchukue kura, tutume Kasongo nyumbani.
Thank you.
Asanteni sana.
Kawanjiru, thank you. Na huyo kijana anaitwa Kamau wa Gen Z.
Yeah. Ikisema one time nasema top shot Kalonzo, top shot one time. Tenda top shot, piga juu one time. One time. Kalonzo, one Kalonzo. Nipe Wiper. Kwa majina naitwa Kamau Nduu na Kalonzo Musyoka daktari. Tunataka kukuambia asanti kwa kusimama na vijana. Huyu ndio baba wa taifa. Baba wa taifa, baba ambaye anayesimama na vijana.
You know, wako waheshimiwa wako.
One time.
Thank you. Don't worry, you know, waheshimiwa wabunge hawakuongea, lakini because ya vijana hawa, wacha huyo youth leader aseme tu jina peke yake. Thank you.
Harambee!
Na jina tafadhali.
Sasa mimi naitwa Umoja Julius, the National Youth Leader wa Wiper, na niko tu na jambo moja, Your Excellency.
No, you are not talking because your leaders do not speak. But sema tu.
Asante sana. Lakini nilikuwa nasema hivi.
So it must be order.
Nikikuja hivi nilikuwa nimeona barabara ikatengenezwa ya Giteru. Ile barabara inatengenezwa ni ya kupeleka Ichung'wa nyumbani na barabara ya Moi Rioni
Ikienda huko ni kupeleka Kasongo nyumbani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Okay, very, just name.
Harambee!
Nuru.
Harambee! Nataka nione mkono. Harambee! Kwa majina naitwa Wakili Saruni Jesse. Mimi ni Deputy Secretary General wa Democratic Party of Kenya. Thank you very much.
Thank you. Asante mama, msichana one quickly.
Asante.
Huyu msichana pilot.
Asante. Gen Z oye!
Gen Z.
Gen Z ria! Na mimi niambie, asanteni sana, umefika kwa wingi. Tuko na hapa our flag bearer, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. State House ni pale hivi. Ma Gen Zs, mupointi State House, mataka twende State House lini?
Thank you. Okay, Gen Z.
Leo? Sawa, asante.
Thank you. Nataka huyu Nuru kwa niaba ya bunge la wananchi. Apate Okango ye, pateje. Bunge la wananchi.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Timothy Turunga Kimani kutoka kule Lamu. Unajua kule kwetu pwani jina la mtu mwizi ni mtu mwenye mikono mirefu. Kasongo alituambia akishusha Biblia elimu itatengeneza. Ameharibu elimu ametengeneza. Kasongo alituambia akishusha Biblia ataacha abductions. Ameacha ama ameharibu? Ameongezea abductions. Aende asiende? Aende asiende? Thank you.
Harambee!
Sema jina tafadhali kwa sababu ya muda.
Kwa majina mimi naitwa Steven Richard Zomo, nilisimama na chama ya Wiper Baba Dogo 1. Kwa jina lingine ni Frichi ama Baba Dogo 1.
Asante.
Harambee!
Asante, asante, asante. Nur.
Haya, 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 haya. One time way. One time ria. Kwa majina naitwa Nuru Maloba Okanga. Mheshimiwa Stephen Kalonzo ako na marafiki mpaka Western. Nika hapa nyuma na ndugu yangu Eugene Wamalwa. Nisifinye ama nisifinye? Nifinye ama nisifinye? Nifinye yeye? Nipige kwa ukuta? Mimi niko na jambo moja kutoka kwa bunge la mwananchi. Mimi ndio nimesimamia one term kwa bunge la mwananchi Kenya mzima. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Muturi, wamama wanakufa hospitali, wamama wanazalia kwa barabara. Kama Ruto hana pesa ya madaktari, mtoe tili. Sisi kama Gen Z tuchange wamama wetu wazae kwa njia mzuri.
Asante. Asante, asante Okanga.
Aende ama asiende?
Aende, asante, asante.
Asanteni sana.
Haya, asante Nur. Okanga.
Yes, haya namba 8, alo.
Hello.
14 supu. Huyu anaitwa Emmanuel Ouma Mwangi, mtoto wa Rigathi Gachagua. Alo.
Hello.
Huyu ndio Jaluo moja, yani Jaluo mo.
Mmoja, asante.
Sema top shooter.
Top shot, asante.
Kalonzo tosha au sio?
Asante tosha.
Tunaingia sita usiingii. Mambo ni kuchinja work.
14 supu.
Alo.
Asante, asante 14 supu.
Gen Z hello. Gen Z hello. Mimi naitwa Maina wa Chipo kutoka Githurai Ruiru, na hapa tunasema 2027 ni kufinish.
Kumalo, asante.
2027 ni kufinish.
Kumalo, asante.
Asante sana.
Haya, twende kazi.
Harambee! Harambee! Comrades power! Comrades power! Mimi naitwa Swale Abraham. Vijana mchukue kura. SKM the 6th. Thank you.
Asante, asante. Next. Tuketi.
Harambee! Nionyesheni Wiper ya Youth na Kalonzo Musyoka na Riggy G. Mimi naitwa Enoko aka Mbisti Chamani, Machakos County, na tumetoka huku na tunasema raundi hii vijana mpaka waheshimike na waende State House.
Asante.
Harambee!
Thank you. Next.
Viva Wakenya, viva!
Viva.
Viva Wakenya, viva! Jina langu ni Mutheu Mwambia, na pale Machakos County tumesema tuna disappoint Kasongo na tuna appoint nani? Tuna appoint nani?
Asante. Asante.
Asanteni sana.
God bless you. Mwesh.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Mtongoi Roda Mumo, mimi ndio nimewahost hapa Chairperson Starehe, na tunasemaje? Kura ni Kalonzo Musyoka na Ruto.
One time.
Anza kulia, niliona ukilia 2027 utalia ya ukwela.
Asante. Thank you.
Harambee!
One term. Party leader.
Wakenya wenzangu, hamjambo?
Wakenya wenzangu, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Kengere, kiongozi wa Kenya Social Congress, rafiki wa Wiper. Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa Wiper kupitia kwa kiongozi wake ambaye leo ametuongelesha, na mimi nimetuma niseme haya viongozi wenzangu kwamba Kenya Social Congress iko ndani ya opposition
Thank you.
na sisi tuko tayari kufanya kazi kwa kukomboa Kenya.
Thank you, sir.
Mwisho tunataka kusema kwamba hawa viongozi wetu ambao mko mbele, tafadhali msisambaratike.
Asante.
Thank you.
Tafadhali msisambaratike.
Thank you.
Harambee! Harambee! Asanteni.
Omingo Magara yuko? Our brother chairman wa Jubilee, we are coming. Chairman wa Jubilee, Bwana Saitoti. 1 minute.
Wiper! Wiper! Harambee! Harambee! Mimi nitaanza kwa kumshukuru Kalonzo Musyoka kwa kuzindua chama cha Wiper. Tuko pamoja na yeye, tutatembea na yeye
Oh, Kaende. Kaende unasumbua sisi. Kaende, wapi Kaende?
na tutakuwa na yeye mpaka siku hii.
Kaende uko wapi?
Kaende actually is the deputy
Asante sana,
Kaende akuje.
majority.
asante sana.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Kaende anaitwa na vijana wake. Ako wapi? Ah, okay.
Haya basi vijana hoye.
Aya, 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 vijana oye! Vijana oye! Kibera oye! Nairobi oye! Tukomboe Nairobi, tusikomboe? Mnataka tukomboe? Your Excellency, hao vijana wako na taabu, hao Gen Z wameumia sana, hospitali hazina madawa, wamama wanaumia, mambo yetu imeharibika. Kwa hivyo tunasema harambee!
One time. Thank you.
Kasongo aende nyumbani asiende?
Thank you.
Asante sana.
Thank you. Kaende now.
Tulieni basi, tulieni, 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 tulieni.
Tujiandae. Nipatiwe muziki.
Mtulie. Sawa.
Nipatiwe muziki jamani. Nataka nimkaribishe ndugu yetu JB Muturi, party leader wa DP, Democratic Party. Kumbukeni one time ilikuwa mwenyekiti wa hiyo ni Kibaki mwenyewe. Asante JB, na tuko na candidate wa DP Mbeere North ambako tunaelekea kesho.
Harambee! Harambee! Sasa Wakenya vile mmejitokeza, na kwa sababu tumemsikiza kiongozi wetu Kalonzo Musyoka pale ndani ametoa hotuba ambayo kila mmoja wetu tumeisikiza tukaona sisi yale mambo ameweka kwa hotuba yake ndio ile tunataka ya kukomboa Kenya. Kwa hivyo, Your Excellency, I want to tell you that I fully associate myself with that statement. Lakini kwa sababu lazima tuambie yule mtu hapo pale Ikulu, William Kipchirchir Ruto, mambo mawili matatu. La kwanza, kila akizungumza kule anasema huu muungano ni wa kabila. Si mmemsikia akiongea hivyo? Ati hawa wako kwa upinzani ni wa kabila. Lakini leo hii amechukua jege ya jeshi akakimbia pale, akaruka pale Kabarak, akakutana na rafiki yangu moja ambaye ni rafiki ya pia Mheshimiwa Kalonzo, anaitwa Gideon Moi. Alafu Ruto amesema ati amekutana na Moi na Gideon ati kuunganisha Kenya. Jameni, huo ndio muungano wa Wakenya ama muungano wa Kenya uko hapa? Aende asiende? Mkora si mkora, mwizi si mwizi ule. Sasa tungetaka nyinyi tuwaombe tu kama Wakenya, kwa sababu nchi imeporwa Vile ijawahi porwa tangu tupate uhuru. Ni lazima mwaka huu na ule mwingine, wale ambao hatujachukua kura zetu tuhakikishe kwamba tumechukua kura. Na yale ambayo tumesema pale ndani kwamba wale wahuni wakora wa kutoka nchi jirani ambao wanapewa vitambulisho vya Kenya ndivyo waweze kuchukua kura, tumwambie Kipchirchir Ruto, hao hawatakusaidia. Tumwambie hao hawatakusaidia, kwa sababu Wakenya tunajuana. Ule anakaa laini 7 kama vile nimesikia mmesema hapa, anajua mwenzake jirani yake. Kwa hivyo William Ruto, hao wageni ambao wanaenda kuleta hapa hawatakusaidia. Na sisi hatuna vita na ndugu zetu ambao wanaishi mipakani ya nchi yetu. Hatuna vita na wale wako jirani zetu. Lakini hii mpango ya Kasongo ya kujaribu kutafuta umaarufu wa kikura kupitia wale wageni itaangukia patupu, kwa sababu Wakenya tunajuana. Wakenya ndio sisi tunajua wageni wakiletwa, hata yale tunasema ni madawa hospitalini, watakuja kunyanyasa wale ambao tuko sisi wananchi wa Kenya halisi. Services aina yoyote, ni shule, mabarabara, hospitali. Tunajua kwa sasa Ruto amepora mpaka kila kitu imeanguka. Lakini tukimuuliza hizi pesa zinapotelea wapi, Ruto ni kutuambia ametengeza kamati. Tumetengeza kamati ya kuangalia hii, tumetengeza kamati ya kuangalia yale. Lakini kamati hizi hazijatoa ripoti mpaka wa leo. Mashule tumeona shule pesa inatolewa kwa wizara inapelekwa kwa shule ambayo haiko. Alafu Ruto anatuambia tatengeza kamati ya kuangalia. Pesa inatolewa pahali kwa wizara ya elimu, inalipwa kwa shule ambayo haiko. Badala ya uende hapa kwa wizara uulize ni nani alitoa, nani aliweka hii, aliandika hii check, nani aliandika hii voucher, nani aliapprove kwamba kuna shule ambapo hakuna. Unatuambia unatengeneza kamati ya kuchunguza. Hii ukora ya Ruto si lazima jameni wa Kenya, lazima tuiweke kwa kikomo. Na kikomo itakuja tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027. Ndio tupeleke William Ruto nyumbani pale Sugoi. Alafu turudi tumfuate. Yale ambao umepora William Ruto, vile unauza mali ya umma, mali ya Wakenya, mnaenda mnaunda kampuni kule nje ati zije zinunue shares kwa kampuni za umma, ndio udanganya Wakenya kwamba ati kampuni Kenya Pipeline imenunuliwa na kampuni za kutoka nje. Tunataka kuambia wale wako nje ambao wanataka kuleta rasilimali yao hapa, chungeni wakati huu. Ukora ule upo ni mkubwa sana, kwa sababu mtu anaitwa William Ruto, kama kuna kitu anapenda ni mambo ya kitu mambo inaitwa procurement. Hata hii anasema hii procurement imemsumbua magavana wetu sana. Tunajua ile kitu, ile mpango Ruto wako nao, anataka kuwa akiangalia kwa screen Makueni ni nini mpango yao wanataka kuprocure nini? Wavinya anataka kuprocure nini? Malombe procurement plan ya kila wizara, kila county. Kwa sababu hakuna kitu kingine kinaingia kwa kichwa ya William Ruto isipokuwa kupora na kuiba. Na dawa yake ni kuhakikisha kwamba sisi zote tuko na kura, tumfanye harambee.
One time.
Mimi chama changu vile mmeambiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, chama cha Democratic Party, tuko na candidate kule, na hawa ndugu zangu, dada zangu wameniunga mkono sana, na tunajua serikali Hivi sasa iko na tumbo joto kwa sababu wanaona ushindi ukiingia kwa Democratic Party ambao msimamo wetu ni umoja na haki.
Thank you.
Haki ya Mkenya popote alipo. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Wiper! Wiper!
Komboa Kenya.
Komboa Kenya!
One term.
Asanteni sana. God bless you.
Thank you. Sasa tutamwalika ndugu yetu Eugene Wamalwa, kiongozi wa DAP Kenya.
Asante sana. Harambee! Tukisema harambee tusikie one term, sawa sawa. Tukisema Wiper ni komboa Kenya. Mko tayari? Harambee! Ile kona naona kama hakuna watu wa one term huko. Harambee! Ile kona, ile kona, ile kona, hebu tuone harambee! Wiper! Wiper! DAP! DAP! DCP! DP! PLP! Jubilee! Hebu nione wakombozi wa Kenya, wakombozi wa Kenya hapa. Kwanza nipongeze Wiper Patriotic Front sababu leo wamebadilisha jina la chama chao na wamebadilisha chama chao kiitwe Chama cha Wazalendo. Hongera kwao, makofi ya Wiper Patriotic Front. Sisi kukomboa Kenya lazima kwanza tuwe wazalendo. Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake hata kuliko yeye mwenyewe. So for us to liberate Kenya, we must be patriotic. If you are patriotic, you cannot loot your country the way William Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot abduct and kill the children of your country the way Ruto is doing. If you are patriotic, you cannot sell the national assets, strategic assets za nchi yako. Kwa hivyo hapa Uhuru Park siku ya leo tumekutana hapa na wanachama wa chama cha Uzalendo, na hapa Uhuru Park tumekuja kama muungano wa wazalendo. Wapi wazalendo hapa? Hebu nione wazalendo. Na leo pia tumekuja siku ya mazingira, kuuza refinery, sasa nataka kuuza pipeline. Hii tunda la wizi na ufisadi tukate tusikate? Kwa hivyo tukisema Kasongo tusikie one time. Kasongo! Kasongo! Hiyo ndio sisi tumeamua. La pili, nikiwapongeza wana Wiper, niwapongeze kwa kuchagua kiongozi shupavu. Hii hapa pahala tulipokaa ni pahala pa historia. Ninyi wana Wiper mmechagua pahala pa historia, na siku ya leo historia inaandikwa Kenya hii ya kwamba serikali mpya ijayo iko Uhuru Park, iko inaundwa siku ya leo. Jukwaa hili, uwanja huu ndio tulikaa 202 tukiwa na Mwai Kibaki, tukiwa na hayati Wamalwa kijana, tukiwa na huyu Kalonzo na Ngilu na viongozi wengine, na serikali ya NARC ikaundwa hapa hapa, rais akaapishwa. Today we want to say history is repeating itself. Siku hiyo uwanja huu Kibaki alipoapishwa, Wakenya wazalendo kama ninyi siku ya leo waliimba yote yawezekana bila nani? Yawezekana bila nani? Historia tukiandika Uhuru Park siku ya leo, Bwana Ruto ameenda kwa Moi kule Kabarak, ameenda kumchukua mwenzetu Gideon Moi ati waungane. Leo tunataka tuambie Gideon Moi, yote yawezekana bila nani? Bila nani? Silifanyika hapa. Na ndio sababu siku ya leo mimi Eugene Wamalwa nikiwa kiongozi wa DAP Kenya, nataka nitangaze hapa siku ya leo nikipongeza ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka kupewa tiketi ya urais kwa chama cha Wiper, ya kwamba muungano wetu. Hongera wana Wiper, wale watu wa Kalonzo nione hapa. Leo nataka niambie wana Wiper na niambie Wakenya wanaonisikiza ya kwamba muungano wetu ukimchagua Kalonzo kuwa mgombezi wa urais and our flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono, na sitamuunga tu mkono, nitamuunga mkono na nitampigia campaign vile nilipigia Mwai Kibaki, nitampigia campaign vile nilipigia Uhuru Kenyatta, nitampigia campaign vile nilipigia Raila Odinga. Na huo ndio uamuzi wetu, na sisi sote tumesema tutashikana hadi mwisho. We have a sacred mission to liberate our country, and for this we must be prepared to bear any burden, to make any sacrifice to ensure Ruto ni one term. So we must make our unity not an option. Our unity is an imperative. Sisi mnavyotuona hapa hatutawachana hadi mwisho. Kuna wengine wameanza uvumi juzi eti upinzani imeanza kusambaratika. Si leo mmetuona tuko wote hapa Uhuru Park. Wale mnangoja kama fisi ati mkono wetu uanguke, mjue ya kwamba mtangoja sana. Hatuachani hadi mwisho. Hatuachani hadi Kasongo asonge arudi wapi? Sugoi. Mwisho tutakubaliana kutoa mmoja wetu. Hii ni kauli tuwafanya hapa Uhuru Park, uwanja huu wa kihistoria, na hii tutahakikisha ya kwamba tumekamilisha. Gen Z, ninyi mjue ya kwamba huu muungano ndio muungano wenu. We don't want you to be our followers. We don't want you to be passengers in our coalition. We want you to be partners, sababu ninyi ndio mtapeleka Kasongo nyumbani. Mko tayari? Na sisi tunajua through his bullets he shot many of you. Lakini through the ballot, your ballots, mkishika kura sawa sawa, your ballots, your votes ndio itafanya huu mtu aende nyumbani. The ballots will be more powerful than the bullets of William Ruto na hii serikali yake. Mko tayari jamani? So mjitokeze, mchukue kura, tuungane, tumpeleke nyumbani. Hilo ndio hakikisho nawapa, na nataka niwaombe hivi. Kile tunasema huyu jamaa aende nyumbani ni sababu miaka 3 yake hii gharama ya maisha imepanda, ameharibu sekta ya elimu, ameharibu hospitali. Ama mnafikiria SHA inafanya huko kwenu? Yaani siku hizi tukiwa shuleni wakuwa wanasema A, E, I, O, U. Hii ya SHA tunasemaje? Hebu rudia tena, sha, she, shi, sho, shu. Sasa Ruto na hiyo sha, shi, shu, aende asiende jamani? Mumeamua atembee, arudi nyumbani, tuunde serikali mpya. Asante, Mungu awabariki. God bless you all.
Thank you. Sasa hata kabla ya kumwalika ndugu Riggy G, hebu angalieni kazi ya Ruto. Bendera ya Kenya anaiteremsha karibu chini pale, aeleze ni nani ameua ama namna gani, alafu imereruka. Vile uchumi wa Kenya umeraruka ndio huo. Hii bendera itakuwa inapandishwa kila siku chini ya serikali mpya kuonyesha heshima. Hii ni heshima ya nchi yetu. Kwa hivyo tumkaribishe ndugu yetu Rigathi Gachagua.
Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire. Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire.
Haya, haya.
Thank you.
Wiper oye!
Thank you.
Wiper oye! Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Watu wa Wiper hamjambo. Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Wana Wiper, munasemaje? Ati Wiper munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, We muuaji! Kasongo aende asiende? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Stephen Kalonzo Musyoka kwa kuteuliwa kuwa mgombea kiti cha urais kwa tikiti cha Wiper uchaguzi wa 2027. Pongezi ndugu yangu. Pia nipongeze wanachama wa Wiper kwa kumteua kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye ako na msimamo, kiongozi ambaye amejitolea kukomboa Kenya. Sisi kama viongozi wa Kenya, Mheshimiwa Kalonzo, tunakutakia mema. Na nyinyi watu ya Wiper msimame na kiongozi wenu. Mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? Sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mmoja kupambana na Kasongo. Na Kasongo lazima aende nyumbani. Si ndio? Mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi. Ni mti ya matawi, si ya matawi. Na ndio yeye akifuata mambo ya matawi amemaliza nchi yetu. Amepora nchi yetu. Ameua Gen Z. Amemwaga damu Kenya. Uchumi umeharibika. Lazima Kasongo aende nyumbani. Na sisi tumekubaliana ya kwamba tutatoa kiongozi mo. Mimi kama Riggy G nataka kusema nikiwa hapa Uhuru Park, kama formula tutatumia itaelekea na kumsaidia Kalonzo Musyoka akuwe ndio mgombea pekee wa upinzani. Mimi Rigathi Gachagua na wafuasi wangu ambaye ni mamilioni nitaunga yeye mkono na kumfanyia campaign. Na campaign kama itakuwa ni huyu ndugu yangu, ile campaign nilifanyia Ruto ni kionjo. Ile nitafanya campaign mara 10. Harambee! Harambee! Kwa hivyo Stephen Kalonzo Musyoka, endelea kutafuta kura, endelea kuunganisha Wiper, endelea kuomba Mwenyezi Mungu, endelea kuongea na sisi. Ndio hii bahati ikikuangukia wewe, tutakuunga mkono ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Harambee! Kalonzo anaweza hawezi? Mimi niseme kwa Wakenya, farasi ni mbili. Farasi ni ngapi? Farasi ni ngapi? Mtu unaitwa Kasongo na hii muungano ya one term. Hii ingine yote ni punda, si ndio? Na sisi tunajua Kasongo halali, anatafuta watu wengine wanaitwa third force, ati wakuje hapo haribu kura yetu. Mimi nataka nitayarishe viongozi, wewe kama hutakuwa kwa hii muungano hii ya one term, utapotea huko. Farasi ni wangapi? Farasi ni wangapi? Na Wakenya wameamua. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa rais ya Kenya, ambaye hatakuwa kwa hii muungano ya Kenya, yeye atapotea. Kwa hivyo sisi tutakaa pamoja na sisi tutazunguka Kenya. Na urais hawezi tafutwa ukiwa nyumbani. Urais unatafutwa tukitembea kwa wananchi, si ndio? Kwa hivyo sisi tutatembea kila pahali tukiongea na Wakenya, tukikaa pamoja. What we want is to promise the people of Kenya, we shall not let you down. We, the United Opposition, will remain united to the end and produce one presidential candidate to face William Ruto. Sasa huyu Ruto Unajua sisi alituchenga, alikuja na Biblia akatugonga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty. Hiyo ndio alikuja naye. Akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi. Akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja Hustler? Ametaja Hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta. Sasa ako na familia ya Jaramogi. Leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with. Sasa wewe William Ruto, utafute narrative ingine ya kudanganya Wakenya. Hiyo ya Hustler and Dynasty imekufa. Ilikuwa ni uongo. Ukatudanganya ati tukue na shida na matajiri, ati tukue na shida na mafamilia kubwa, na wao sasa ndio wenzako. We mwenyewe pia sasa umekuwa dynasty. Sasa hiyo ndio watu mnatembea na hawa. Sasa hawa Wakenya wengine yote ulituacha kwa mataa. Alisema atawekea watu pesa kwa mfuko, kuliko waweza pesa kwa mfuko, ile kidogo akafanya nini? Wewe ulisema ati yao mahasla utawachunga, kuliko wachunge watoto yao ukapiga risasi. Wale hujapiga risasi ukasema wapigwe risasi ya mguu. Ile watu walikuwa wanafanya kazi ukabomoa manyumba yao. Zile biashara yote ya watu ya hustler ukamaliza. Na wewe ulikuwa unasema ati wewe ni hustler, ati tupigane na mafamilia kubwa. Sasa wewe unatembea na hiyo mafamilia, umenyanyasa mahustler, hata umesahau kuna kitu inaitwa hustler. Ni muongo si muongo? Sasa mimi nataka tukubaliane. Huyu Kasongo huyu mimi na nyinyi, haki ya Mungu tutamgonga. Tumugonge tusimugonge? Tumugonge tusimugonge? Tumfinye tusimfinye? Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Na sisi tumesikiza Wakenya. Tumesikiza huko Northeastern Kenya ni one term. Tumesikiza Pwani ni one term. Tumesikiza hapa Mlima one term. Hapa Kanairo ni one term. Lower Eastern one term. Upper Eastern one term. Bonde la Ufa one term. Magharibi one term. Huko Kisii one term. Huko Nyanza one term. Kila pahali ni one term. Hakuna pahali anaweza pitia. Vile tunataka Jezimbo. Jezimbo. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue kura, hiyo ndio bunduki yenu na risasi. Kwa sababu mkikosa kuchukua kura, huyu mtu anaweza kututatiza. Kwa hivyo mimi naomba kila mtu achukue kura. Finally niseme, wewe William Ruto. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuja ongee na yeye. Anatuma akina Kawaya ati waongee na yeye. Anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea. Si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo. Si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman. Si ndio? Si ndio? Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto nataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima. Si ndio? Na niambie watu wa Kenya. Watu wa Kenya, huyu William Ruto anadharau huyu Kalonzo. Anamuita mtu ya dengu. Mimi nikwambie Ruto na watu yako. Huyu Kalonzo huyu unadharau huyu. Huyu.
This Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. And mimi nasema, mimi nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza. I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi. Na nimesikiza Wakenya kwa makini sana. Na mimi nimeona nijipange vizuri, kwa sababu mimi sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Harambee! Harambee! Mlidharau huyu Kalonzo, mnafanyisha yeye interview. Mnawita mtu ya dengu, mnamabadilika majina. Huyu Kalonzo atapanga hii siasa yetu, atakuja kushangaza nyinyi. Na yule ambaye mlidharau mtakuja kumheshimu. Si ndio? Si ndio? Tuko pamoja. Tutembee pamoja. Mumetupatia nafasi sisi tuzunguke Kenya. Mnataka tukae kwa nyumba ama tuende nje tukatafute kura? Tuende huko nje. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. And I want to confirm, mimi nimeketi na huyu Kalonzo for the last 1 year. I can confirm this man cannot betray the people of Kenya. Na mimi niko na hakika tutatembea na yeye safari ya kukomboa Kenya mpaka mwisho. So nyinyi watu ya Kasongo mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, mwende mtafute mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi? Muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu. Huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Wangapi wanasema Kalonzo akae pande ya Wakenya, pande ya Wakenya, pande ya Wakenya? Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, mtuombee Mungu atusaidie, atuongoze, atupatie nguvu, tuzunguke Kenya na nyinyi mfanye kazi yenu, mchukue kura, mkuwe tayari, tukomboe Kenya. Si ndio? Watu ya Nairobi mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Nairobi hoye! Wiper hoye! Wiper hoye! Tumekubaliana tukuza Kasongo. Na nyinyi watu ya Wiper nimkimalizia. Huyu Kalonzo mnampenda. Akitafuta uongozi lazima mpatie askari ya kumsaidia. Askari ya kiongozi ni wabunge na maseneta na magavana kwa chama yake. Si ndio? Sasa kama mnataka Kalonzo afike pahali na aketi na sisi tuunde serikali pamoja, na tukipata serikali afaulu, lazima mpatie askari wabunge ya Wiper, senator wa Wiper, MCA ya Wiper, governor ya wa. Mtafanya hivyo? Wiper, Wiper. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Chama yetu inaitwa DCP, chama ya kusikiza nini? Ya kusikiza ground. Tutatembea mashinani, tutakuwa na nyinyi, tunatakia nyinyi laheri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.